Na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza mtoto mwenyewe, sehemu ya pili sisi wazazi, sehemu ya tatu walimu. Kila mtu kwa nafasi yake lazima atekeleze wajibu, na ili twende sambamba, ili mwanafunzi afikie lengo lake la kupata elimu bora, ni lazima sisi pande zote tatu tushirikiane. Mwalimu kama mwalimu ana taaluma yake ya ualimu ambayo inamwelekeza jinsi gani ya kufundisha watoto na kuwalea. Mzazi kama mzazi una wajibu wa kumlinda, kumtunza, kumpa huduma zote mwanafunzi. Na mtoto kama mtoto anatakiwa vile vikichangiwa elimu atakayopewa, atakuwa na uwezo wa kufahamu kwamba amekuja shule kufanya nini. Hivi vitu vitatu tukiwa na ushirikiano wa pamoja, tutakuwa na uwezo wa kufanikiwa lengo letu la upatikanaji bora wa elimu. Tusipate ili mradi tu elimu, tupate elimu bora na sio bora elimu, tupate elimu bora. Sasa basi, wazazi wenzangu, naomba tupange mambo ambayo yatamsaidia mtoto. Mtoto ni lazima ale kwa maagizo na kitaalamu. Mtoto lazima ale ili aweze kujifunza zaidi. Mtoto asipokula chakula hawezi kujifunza zaidi. Mwalimu hata awe mtaalamu vipi, hata afundishe kwa njia zozote zile, kama mtoto ana njaa hawezi kumsikiliza mwalimu. Vile vile mzazi utamsaidia mwalimu. Utamsaidiaje? Mtoto anaporudi ni lazima ujue mtoto huyu kasoma, mtoto huyu alichopewa shuleni anakisimamia. Mfano, inawezekana mwalimu kampa mtoto kazi ya nyumbani kufanya, wenyewe walimu wanaita homework, anatakiwa afanye. Basi wewe kama mzazi inakuwa ni vyema na busara kumsimamia yule mtoto, sio tena wewe muda wote shuleni uandike, nyumbani nako uandike, njoo nisaidie kazi zingine. Tujitahidi kuwasimamia watoto. Umepewa kazi hii, haya fanya hii kazi iishe. Umemaliza yeye. Kama wazazi siku hizi wamesoma na wenyewe, unaangalia pale, oh, kamaliza sawa, haya umeshamaliza ili tufanye kazi nyingine. Hiyo itatusaidia, itamsaidia mwalimu, itamsaidia mtoto na itasaidia sisi wazazi. Fanikio la mtoto ni fanikio letu sisi sote, ni fanikio la taifa, tunapata daktari mzuri, tunapata mwalimu mzuri. Ni fanikio la mtoto mwenyewe, anapata kujikomboa katika mazingira yake, na ni fanikio la sisi wazazi. Hakuna mzazi anataka mtoto wake asipate elimu, asiwe na maisha bora. Mtoto anapokuwa na elimu na maisha bora, mtoto labda akawa daktari, mtoto akawa mwanasheria, kwa namna moja au nyingine atajisaidia yeye na vile atatusaidia na sisi. Mfano kama mtoto daktari, unampigia simu unamwambia mwanangu, naumwa kichwa, alafu nakohoa, kwanza kwa maelezo yako tu anasema hii ni dalili hii, ulipigwa na baridi jana sana, kifua hicho. Jamani, si faraja hiyo? Mtoto anakuwa mtaalamu, anaweza kusaidia. Tukiendana na mambo mengine ya kiuchumi, inawezekana akapata chochote tusaidia kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nasisitiza zaidi, sisi kama wazazi tushirikiane sana na walimu, tuwalinde watoto wetu, tuwatunze watoto wetu, tuwasimamie watoto wetu. Penye mapungufu tufanye mawasiliano na walimu ili tuweke mambo sawa, tusichukue nafasi ya kulaumiana. Njoo kwa walimu, wasikilize, yajengeni, yapangeni. Wazazi oye! Kwa majina anaitwa Mwalimu Zaituni Jumanne Sing'ombe. Hapo nyuma kidogo nilifundisha Ndagoni shule ya msingi. Sasa hivi niko nimerudi tena Mafia, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji CCM wilaya. Asante.
Ndugu zangu, kusomesha ni vita, kusomesha ni jihadi. Hapa nimekuta kuna michakato, nafikiri mnajadili mambo ya chakula na mengine mengine. Ndugu zangu, kusomesha lazima tupambane, kuna changamoto. Niliwahi kuja kwenye kikao kimoja pale cha chama, lakini nilikuta wazazi wakilalamika, walimu tunachangishwa sijui 3,000 na nini, lakini katibu wangu alishatolea maelezo. Inawezekana huyo mwingine hajaja kwenye kikao, lakini naamini mlikubaliana. Ndugu zangu, tupambane na serikali iko mbioni, inaajiri walimu wa kutosha, na nafikiri na sisi tutakuja tutapata walimu, na matatizo haya na changamoto yenyewe yatafanya nini, yataondoka. Lakini sasa hivi walimu wachache, watoto wetu ndio wasisome kisa shilingi 3,000. Sisi tunatumia shilingi 3,000 ngapi? Tupambane ndugu zangu. Unawaona hao watoto wamekuwa mawaziri, madaktari.
Wazazi wao walipambana na sio kusema ni matajiri. Watoto wa wavuvi tu, lakini sasa hivi wako wana maisha, wanaendesha familia zao na maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, kwenye haya tupambane. Twendeni tukawape ushirikiano walimu. Walimu hawa tukiwapa ushirikiano, mambo yatakwenda sawasawa na watoto watajua kusoma vizuri, na nyinyi mtakuwa mna kazi rahisi ya kufuatilia watoto. Lakini wazazi tusipokuwa na ushirikiano na walimu, na mwalimu akagundua mzee Abdalla mimi hataki nimfuatilie mtoto wake ama ananichukia, mwalimu atakaa atafundisha wengine, na ikifika mwisho wa mwezi atasaini hela yake atachukua. Lakini wewe mzee Abdalla unafanikiwa, utapita kwenye njia utalalamika na nini na nini, lakini mtoto yule apate maendeleo. Kwa hiyo mimi niwaombe, mara nyingi walimu wanakuwaga ni wageni, tuwape ushirikiano walimu wetu. Na kwenye changamoto, hawa ni binadamu, hakuna mtu aliyekosa mapungufu. Inawezekana wakawa na mapungufu, tukaeni nao pamoja ili kuendeleza maendeleo ya watoto wetu. Hakuna urithi wa mtoto bora katika hii dunia isipokuwa ni elimu, na elimu zote mbili ni elimu ya dunia na ile elimu ya akhira, lakini kila elimu inapatikana kwa muda wake. Ndugu zangu, tujitahidi sana katika swala zima la elimu. Ndugu zangu, Mafia sasa hivi imevamiwa. Mafia sasa hivi imekuwa ni mji wa kitalii. Mafia ina wageni wengi, na kwenye wageni hao wana maadili tofauti tofauti. Maadili yao yaendani na sisi watu wa Mafia. Uongo kweli? Aiga maadili Mafia yamekuwa mabovu. Ndugu zangu, tunapata aibu. Sisi tulikuwa juzi kwenye baraza la mkoa hapo mkoa wa Pwani, aminini kwamba kile kikao chote kilibeba Mafia, agenda yote ilikuwa Mafia. Watoto wanalaitiwa, watoto wanabakwa, watoto wananajisiwa, watoto wanafanyiwa matukio mbalimbali. Ndugu zangu, wazazi wenzangu, tunakwenda wapi? Hivi mtoto mdogo wa mwezio unamchukua unamfanyia ulawiti bila huruma, jamani, hivi ni haki? Mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Hebu tupeane ulinzi kwenye mtoto. Ukimwona mtoto wa Juma Bakari anafanya mambo, wewe mhukumu. Na nyinyi wazazi, ndugu zangu, tubadilike, twendeni mwenendo wa zamani. Mabibi zetu na mama zetu, wakati sisi tunalelewa, mimi kama kwa mfano nimetoka shule nafanya mambo ya ujinga, akiniona mama Adija kwanza ananihukumu, alafu ananishika mkono mpaka kwa mama yangu, na mama naye anaungana na yule mama, nitasema alafu nitaadhibiwa. Lakini mnaamini wazazi wa sasa hivi, mtu atakapofanya kosa yule mtoto akampiga, basi wala haendi kuuliza kisa kilikuwa nini, atakuta kesi kituo cha polisi au gari imemfuata na kibwebwe mwenyewe kafunga. Ilikuwaje ukamchapa mtoto wangu? Ndugu zangu, mtoto hawezi kuadhibiwa isipokuwa kwa makosa. Tukienda mtaani tukakaa pamoja kama kata ya Ndagoni, tukapeana ushirikiano, kwanza yule mtoto mwenyewe anaogopa, anasema hapa akiniona mzee Abdalla na kule mzee Bakari akijua atakwenda kumwambia fulani. Kwa hiyo lile tukio wanafanya nini? Watu wanaungana. Lakini yule mtoto anajua kabisa, mimi mama hata nikifanya hivi nikienda kumwambia au akija akiambiwa tu taarifa zangu, atafunga kibwebwe na mama au atawachamba mpaka basi. Hivi ndugu zangu, tunaenda wapi? Huyo mtoto anaweza kuelekea? Walimu hao wana kazi nzito. Mimi nataka niwaambie, walimu wana kazi nzito. Kumlea mtoto sio kazi ya kitoto. Mimi nina watoto, basi hata Jumamosi na Jumapili si madrasa, mimi naomba aondoke shule, kwa sababu saa 12 anaondoka, kurudi jioni saa 10 mimi nishapumua. Kwa sababu gani? Visa vya watoto. Kwa hiyo walimu hawa tuwaheshimu sana, na tukiwapa ulinzi walimu, walimu huku wanawakanya watoto na nyumbani tunawakanya watoto, tutaweza kuelekea mwelekeo mzuri. Mafia yetu imeharibika ndugu zangu, wakina mama, wazazi wenzangu, mara nyingi sisi tunatukanwa na wababa ndio tunawaharibu watoto, lakini kwa asilimia nyingine inawezekana tukawa tunahusika. Wewe mpaka mtoto wako hakika saa 2 saa 1 hajarudi nyumbani, huna hata programu naye ameenda wapi, inakuwaje? Mtoto mimba anakimbia. Adija unamlea na mtoto wa Adija unamlea, hali zenyewe ndio hizi, tunaleana vipi kwa mfano? Lakini Adija tungeweza kusimamiana vizuri, akasoma akapata elimu yake, basi Adija ataenda kuza kusaidia angalau sio kwa kitu, japo kwa mawazo. Maana muuza samaki aliyesoma na muuza samaki wa kawaida, basi huyu atamuuza samaki wake mdogo, lakini kidaktari. Kwa sababu nini? Ana elimu, anajiajiri mwenyewe. Uongo kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, twendeni tukapambane na watoto kina mama, na kama linatokea tukio kama hilo, mtoto amelaitiwa, mtoto amepewa mimba, hebu tuacheni muwali, twendeni tukatoe ushirikiano kwenye serikali, na kama unaogopa njoo kwenye jumuiya ya wazazi. Sisi ndo shughuli zetu hiyo, tunadili na hivyo vitu. Huwezi kuja wilayani hii kata ya Ndagoni, mna bahati, amesema katibu wangu, tunaye mjumbe wetu hapa, mwamba mmoja huyu anatokea kata ya wapi? Ya Ndagoni.
Na anashirikiana na nyinyi usiku na mchana kwa taarifa nilizokuwa nazo, au naongopa ndugu zangu? Sasa kwa nini nyinyi mnashindwa? Mtu amefanya tukio, muoneni huyu, lakini mnavyoruhusu, ina maana hatutoi taarifa yoyote. Matukio yanafanya nini? Yanalimbikizana. Juma akiona sasa fulani, mbona kabaka bwana, kambaka mtoto wa nani juzi tu, kaenda polisi katoka. Unaona, kambaka mtoto wa nani juzi tu, hata taarifa yoyote haijachukuliwa, hamna hatua iliyochukuliwa. Kwa hiyo mchezo unafanya nini? Unaendelea. Lakini mtu mmoja akifanyiwa tukio, mimi nina imani tutapunguza ama tutaacha kabisa, kwa usalama wa watoto wetu na vizazi vyetu. Twendeni tukabadilike. Mafia tuna historia mbaya sana. Mji wetu sisi wa amani, sisi ni Waislamu, na hayo mambo sisi hayapo, ila tunaletewa na wageni na watoto wetu wanaiga. Mtoto wa leo sio mtoto wa mwaka juzi na mwaka jana. Mtoto anavaa mavazi ya ajabu na mwingine anatoka nyumbani tu, tunawaona. Kwa nini tunawaachia? Alafu unampa ugali wako anakula, unampa chakula chako anakula, lakini anatoka nyumbani, wewe unafurahia. Cha kwanza unatukanika wewe mzazi mwenzangu, kwa sababu unaonekana wewe huna malezi. Tuendeni kwenye mihimili kwanza ya dini. Wewe mzazi ukiwa na dini na ukiwa umesimama na imani na mwanao ataongoza, lakini kuna mengine na wazazi tunachangia. Unamwachaje mtoto anaenda disco usiku Kilindoni, mtoto unamkuta mziki. Mtu anatoka bweni mpaka Kilindoni anakwenda mziki usiku, ana nguo hiki kipenzi kama mzungu, wanaiga wazungu. Ndugu zangu, twendeni tukabadilike. Dunia hii ni kweli ya utandawazi, lakini kwenye hili twendeni tukasimame, tuhakikishe watoto wanapata malezi bora na wanasoma na wanasimama kama zamani. Ndugu zangu, mimba za utotoni hazikubaliki. Mimba za utotoni hazikubaliki. Tutakuwa tunajaza mazizi ya kulea watoto tu wa nje tu, kwa sababu ukimwachia Hadija akileta mjukuu, ukimlea akikua, atulii tena huyo. Akikaa miezi 6 sikazi hajaachisha tayari na shule kashaacha. Kwa hiyo shughuli yako itakuwa ni ya kuangua nazi zako, sio kula ugali, kulea watoto wa Hadija. Lakini ungemsomesha vizuri, ukampa misingi imara, akasoma, na imani ungepata mkwe bora na ukapata watoto kwa mpangilio. Ndugu zangu, la mwisho, nimekuta hapa mnaongelea changamoto ya chakula. Tujitahidi. Wale watoto wa shule za private tunawasifia na akili sana. St. Anthony, St. Mary's, umenielewa? Sijui shule ya Suni ile. Unajua kwa nini wana akili? Niwape siri. Wale wanakula chakula mchana wakashiba, wakishashiba wanafanya vizuri kwenye masomo yao. We mtoto kuanzia asubuhi mpaka jioni hana chochote anachokula, hivi hiyo akili inaingiaje? We mwenyewe pata picha, unaenda shambani asubuhi saa 2 mpaka ikifika saa 6 unaweza kusimama kulima na jembe. Tuseme ukweli, mimi nalima kwa sababu mwenyewe tena kwa mkono. Ikifika saa 6 mimi lazima niinuke kwanza daweni nikapate kitu cha maana, saa 8 niingie tena. Tafsiri yake nimeshiba, si ndio? Kwa hiyo wale sio kusema wana akili, hakuna binadamu alokosa akili, labda wewe ndo ana mapungufu, lakini wote hawa watoto wana akili, isipokuwa wana njaa. Tujitahidini ndugu zangu, nilisema awali, kusomesha ni vita, kusomesha ni mapambano, kusomesha ni jihadi. Twendeni tukapigane vita na watoto wetu. Mtoto wako ndo mtoto wako, atakusaidia kwa asilimia moja ama nyingine, hata asipate ajira, lakini amesoma na ataishi na wewe kama msomi. Sawa sawa. Twendeni tukapambane ndugu zangu kwenye michango ya chakula, tusinani sana. Najua hali ngumu, hali imebana, vyuma vimekaza, lakini tujitahidi kwenye watoto wetu. Ndugu yangu, hivyo unajisikiaje? Mwanao anaenda mchana shule hajakula kitu chochote, wewe unapata hata miogo unatafuna, hivi shule anakula nini? Lakini mnawapa hela za kutumia 1000, mwingine 2000. Sasa kama unachangia kwa mwezi una shilingi ngapi ya kula pale shuleni? Pale Kilongo wanakula ugali kwa wiki, sio anachangia 2500, sio 2000, lakini wanakula ugali na maharage. Lakini watoto wafanya nini? Wanalizika ugali hata ukiwa hivi una nguvu, tofauti na uji. Uji unanogaga kwa mgonjwa ambaye hajiwezi. Nawaambia ndugu zangu, uji sio chakula cha mtu. Uji ni chakula cha nani? Cha mgonjwa. Twendeni tukajitahidi watoto tuwape chakula, alafu tuone. Alafu nyinyi mna bahati, watoto wa kata ya Ndagoni hapa wana akili. Tulikuja hapa mwalimu mwaka jana, nilikuta kuna zaidi ya 20 na ngapi? 25 eh? Mko vizuri katika shule ambazo zilifanya vizuri. Hii kata ya Ndagoni ilikuwa yani, mmeanza vizuri. Nyinyi wazazi mtawafelisha watoto, tujitahidi kwenye chakula. Sasa hatujawapiga sembe aliyopata picha, tukiwapiga sembe watakuwaje hawa watoto eh? Kwa hiyo tujitahidini ndugu yangu. Mimi najua hatuna kitu, ila kusomesha ni vita. Nilisema hakuna urithi wa mtoto katika hii dunia zaidi ya elimu. Sitaki.
Tuna minazi Ndagoni, wengi wanaacha shule lakini wanaangua minazi. Lakini mimi nawaambia baada ya miaka 5 10, huo mnazi kama hujajua kuchezea remote ukaangua nazi, mwanao atakufa na njaa, kwa sababu hajasoma na nazi kuangua juu hawezi. Lakini wewe ulimwachia hiyo minazi, sasa akatafute mtu amwangulie, anayo hela hana. Twendeni tukapambane kwenye swala zima la elimu. Ulisi wa mtoto pekee katika hii dunia ni elimu ya dunia na ile ya akhera. Ndugu zangu, la mwisho, sisi kama jumuiya ya wazazi wote tarehe 30 sisi tutachangia viroba vitatu vya sembe kuwatia nguvu nyinyi wazazi wetu. Tutaanza viroba vitatu tarehe 30 tutakuja kukabidhi hapa. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa mnaendelea sawa sawa, lakini vinginevyo kama kuna lolote sisi tutaonana. Tunaye hapa, nimesema bwana Jongo. Jongo mnashirikiana naye au hamumjui? Yule pale mbona anasema hamjui? Jongo simama akuone. Yule anasema hakujui. Mmemuona Jongo? Tumemuona. Sasa Jongo anashirikiana na wazazi kama ndugu yangu, wazazi wa Ndagoni ipasavyo, lakini siamini kama atakuja na yeye ana tatizo, ana jambo mkakosa kumsaidia. Uongo kweli? Mimi naamini mtampa ushirikiano au hatumpi? Kwa sababu hata leo Jongo amesema twendeni, mimi nina jambo, lakini tukasema sisi tumesikia kuna kikao, akasema na mimi nitaunganisha, nina jambo langu. Ah, lipi? Akasema mwenyekiti, wewe utaona huko huko, wewe utahudhuria kwenye kikao na mimi nina jambo langu. Jongo oye! Jongo oye! Ndagoni oye! Kula watoto sembe oye! Watoto watakula sembe awali? Tunakubaliana watoto watakula sembe awali? Watakula eh? Kwa hiyo tumeafikiana uji ni chakula cha mgonjwa na si cha watoto wazima, si ndio? Kwa hiyo sisi tunaondoka,